Kipindi hiki, kipindi cha Ufunuo wa Neno la Mungu. Niko hapa tumeongozana na mtumishi Michael Mwakalonge. Wasalimia wasikilizaji.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wa mbinguni awabariki sana na Mungu anakwenda kutuhudumia.
Karibu na kuomba, uombe.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya wakati huu mzuri. Tunahitaji kusikia neno lako. Ninaomba Bwana, nguvu yako ikatembee kwa watu wanaosikiliza redio hii. Katika jina la Yesu kawafundishe. Roho Mtakatifu kahusike. Ninaachilia yote mikononi mwako nikiomba na kushukuru. Amen.
Amen. Tunaendelea na somo letu, somo siku ile, siku ile ijayo. Tulisoma kutoka kwenye maandiko Mathayo 7 mstari wa 21 hadi 23. Mtumishi, naomba usome tulipotoa ili somo.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 hadi ule wa 23. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Asante sana. Kwa faida ya wasikilizaji ambao tukuanza nao wiki 2 zilizopita, tumejiketi kwenye mstari wa 22 ambayo nasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Kwa hiyo tunaangalia anaposema siku ile, tukawa tunatamani tujue ni siku gani na hii siku itakuwaje. Kwa hiyo kichwa cha somo ni siku ile au siku ijayo. Nitamwomba mtumishi Michael kwa faida ambao tulikuwa tuko nao wasikilizaji, utoe summary kwa kifupi, alafu tuendelee na hii somo.
Amen. Wiki iliyopita tulijifunza kwa habari ya siku ile, na Biblia inatueleza wazi kwamba siku ile ipo na ile siku inakuja. Na kwa kuwa ni neno la Mungu limesema mambo haya ni dhahiri na yatakuwepo. Lakini pia tuliangalia vitabu vingine kama vile Ufunuo sura ya 19 mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 16, ambapo tunamuona Yesu Kristo kwa kipindi cha sasa. Yesu Kristo ni Mwokozi, ni mwenye huruma, ni mwingi wa rehema, amejaa neema, ni mwenye upendo. Lakini siku ile itakapofika, Yesu Kristo atageuka, atakuwa mhukumu. Biblia inatueleza katika hichi kitabu cha Ufunuo, inazungumza kwamba siku hiyo ya hukumu, Yesu Kristo atakuwa inaonyesha sura yake itakavyokuwa, lakini inaonyesha kuwa ngoja tusome katika hichi kitabu cha Ufunuo sura ya 19 mstari wa 11. Biblia inasema, kisha nikaziona mbingu zimefunguka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu wa Kweli, naye ni mhukumu wa haki na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na jua juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Kwa hiyo hii inatuonyesha picha. Ukiendelea zaidi unaona siku hiyo Yesu Kristo atakavyokuwa. Lakini hatukuishia hapo kuangalia somo hili, tuliangalia kwamba hiyo siku hakuna mtu aijuaye. Tukaangalia maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 10 kwamba mtu yoyote asije akamdanganya mwingine, mchungaji asije akadanganya washirika, sijui nabii asije akadanganya kusema kwamba anaifahamu tarehe na mwezi ya siku hiyo. Siku hiyo hakuna ajuae, hata malaika mbinguni wanatamani sana wangechungulia, wangefahamu juu ya mambo ya siku ile, lakini hawaijui. Kwa hiyo ukiona mtu anakuelezea kwamba siku hiyo itakuwa ni tarehe fulani, siku fulani, saa fulani, huo ni uongo, hakuna ajuae. Lakini tukasisitiziana wakati tunamaliza kipindi chetu ya kwamba tunachotakiwa kukifanya ni kujiandaa.
Kubadilisha maisha yetu, kumpokea Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu katika hichi kipindi cha neema. Hayo ndio tuliojifunza katika wiki iliyopita. Mungu awabariki sana.
Amen. Mungu akubariki mtumishi. Siku ya leo tunaendelea na hili somo, lakini ni kama nina somo ndani ya somo. Tunaendelea kuzungumzia siku ile au siku ijayo ambayo tumeiona Yesu anaizungumzia kwa Mathayo 7 mstari wa 22. Namshukuru Mungu, pia mimi ni mwalimu wa sheria. Kwa hiyo nitatoa somo kidogo kuhusu mfumo tulionao kwenye kutoa haki kwenye mfumo wa mahakama. Mfumo tulionao wa mahakama uko hivi: kunaweza kukawa na aina mbili za makosa. Tuna kosa la jinai na pia watu wanaweza kafungua shauri la madai. Tunapokuwa ili shauri likiendeshwa, nitajikita sana kwenye shauri la madai. Mara nyingi shauri linapokuwa linaendeshwa, kuna mfumo unaitwa Court Annexed Mediation. Huu ni mfumo wa kwamba mtu anapofungua shauri kabla halijasikilizwa, mahakama inatoa nafasi ya kwamba wale watu wanayodaiana waingie maridhiano wa kujaribu kuwapatanisha. Kama mtu alikuwa anadaiana, labda anasema wewe nakudai milioni 20, imefikia hatua fulani mtu amemshtaki. Kabla ya kusikilizwa kwa hili shauri, mfumo tulionao hapa Tanzania ni kwamba mahakama inatoa nafasi kusema kabla tujaendelea mbele na hii kesi, kwa nini msikae mwelewane? Kwa hiyo mara nyingi wanachokifanya ni hivi, kuna kuwaga na hakimu au jaji ambayo anakuwa anasikiliza hili shauri. Kwa hiyo atalipeleka kwa jaji mwenzake au magistrate mwenzake asimamie huu upatanisho ambao ndo tunaita court annexed mediation. Kusema hivi, kabla mjaingia kwenye mfumo wa mahakama ili shauri lisikilizwe, kwa nini msipatane? Kwa nini msielewane? Muyamalize kabla mchaenda mbele. Kumbuka pia kwenye mfumo wetu wa mahakama hapa Tanzania, mfumo tulionayo, shauri likisikilizwa hatuwezi tukawa na washindi wawili, mshindi ni mmoja tu. Kwa hiyo kwa Kiingereza tunasema winner wins all and loser loses all. Kwa hiyo anayoshinda anashinda kila kitu, na yule anayokuwa ameshindwa ni kama vile anapoteza kila kitu. Kwa hiyo huu mfumo pia tunaosema it's called adversarial legal system. Maana yake ni kwamba ni vile kunakuwa na ushindani kabisa, anayoshinda ndo anayoshinda, ni kama vile unajenga kama mfumo wa upinzani fulani. Kwa hiyo kabla hatujafika kote huko, ndo tunakuta kwenye mfumo huo huo hakimu au jaji atasema kwa nini msipatane kabla mjafika huko? Kwa sababu mara nyingi unajua watu wanapopelekana mahakamani, kwa vile mshindi atakuwa moja, inaharibu mahusiano. Pia kuna sehemu nyingine labda watu wangeelewana tu, kwa sababu ukishaenda mahakamani, kama ulikuwa unadaiwa milioni 20, utadaiwa na fidia, utadaiwa na hela za legal fees. Mwisho wake deni lile linaweza likawa zaidi ya milioni 20. Kumbe kwenye mapatano na maelewano ungesema hivi, ah, jamani, kweli nakubali, lakini naomba nilipe labda kwa milioni 5, milioni 5, alafu inakuwa vizuri. Alafu ule anayekudai anaweza kusema bwana, najua kabisa na we hali yako, kwa nini wewe usinitafutie tu milioni 10 yaishe? Uzuri wa huu mfumo, mwisho wake mnatunza ule uhusiano mliokuwa nao, alafu pia hakuna ile ya kuumia. Lakini mara nyingi inafika hatua fulani, hakuna chochote kile kinaweza kikatoka kwenye upatanisho wanaojaribu. Ikishindikana hii stage ambayo tunaita mediation stage, ili shauri linaendelea mbele, alafu linasikilizwa. Kumbuka kwenye court annexed mediation, anayekuwa anajaribu kupatanisha na yeye ni hakimu au na yeye ni jaji, lakini baada ya hapo shauri likiendelea, hakimu au jaji Anaketi kwenye nafasi yake ya kutoa hukumu. Atasikiliza shauri siku ya siku, atakayoshinda ni moja. Alafu huyu mfumo tunauona pia kwenye mabaraza mengi, hata baraza linalosimamia mambo ya ndoa. Kabla ndoa mtu hajaomba taraka, kwenye utaratibu wa sheria ni kwamba wanatakiwa waende kwenye lile baraza la reconciliation ya upatanisho. Ikishashindikana kule, ndo wataandika barua ya kusema tumejaribu hawa wanandoa kuwapatanisha ikashindikana. Kwa hiyo ndo watachukua ile barua wanaenda mahakamani kudai taraka. Huyu ndo mfumo ulivyo kwenye mahakama. Alafu kuna mabaraza mengi tu nao anajaribu kufanya upatanisho watu wanapokuwa na tofautiana, lakini ikishashindikana ndo inaenda kwenye hatua ya kusikilizwa kimahakama zaidi. Lakini kumbuka, inaposikilizwa kimahakama mshindi ni moja. Alafu ule unajua wakati judge au hakimu anakuwa kama vile anawabembeleza, jamani, simuelewane tu, lakini ni tofauti atakapokaa akisikiliza hiyo kesi na atakapotoa maamuzi. Hakuna negotiation tena, atawasikiliza baadaye anatoa maamuzi. Haleluya. Kwa sababu gani naongea namna hii? Vitu tunavyoviona siku zote ambavyo tunavyo kwenye maisha ya kawaida ndio itakavyokuwa tutakapofika mbinguni. Hivi tunavyoongea sasa hivi, Yesu yupo na Biblia inasema Yohana 3 mstari wa 16 na 17, unasemaje mtumishi?
Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 mstari wa 16 na 17. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu aliupenda ulimwengu akafanya nini?
hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu,
Mungu hakumtuma Yesu alivyokuja vile kuhukumu. Alimtuma kufanya nini?
Biblia inasema bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Haleluya. Unaona, kama ilivyo mfumo wa mahakama, Mungu na mwanaye ndo watakuwa waamuzi wa mwisho siku ile tunayoongelea. Yesu huyu tunayomwongelea leo, hata Biblia yenyewe inasema kabisa, Mungu alipomtuma ulimwenguni hakumtuma kuhukumu, bali alimtuma afanye nini mtumishi?
Bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ilikuwa mpango wa Mungu, ndio mpango wa Mungu alionao kusema hivi, kabla hatujafika kwenye hatua ya hizi kesi zetu zote, wote tutasimama mbele yake kwa ajili ya kusikilizwa, kwa ajili ya hukumu. Lakini kabla ya hapo, Mungu alitamani kuwe na upatanisho. Kama ilivyo kwenye mfumo wa mahakama, mahakama inatoa aidha hakimu au jaji afanye upatanisho kwa hao watu wanakuwa na shauri mbele ya mahakama. Ndio ilivyo na ulimwengu huu. Tuna shauri tulionayo mbele ya Mungu kuanzia Adamu alipotenda dhambi, dhambi likaingia ulimwenguni. Kuna shauri ambalo liko mbele ya Mungu. Lakini Mungu kwa namna hiyo akalipenda ulimwengu, akamtuma Yesu kusema, kabla sijasikiliza hili shauri, kabla sijasikiliza hawa watu, ngoja aende kwa ajili ya upatanisho. Yesu alikuja kwa ajili ya kutupatanisha sisi na Mungu. Ulimwengu upatanishwe na Mungu. Ndio kwa sababu unapoona hapa tunapomzungumzia, tunamuona akiwa rafiki, tunamuona akiwa mwokozi, tunamuona yeye akiwa anayetutetea sisi. Bado yuko kwenye ile nafasi kama alivyo hakimu, kama alivyo jaji, anakuwa amepewa hiyo kesi kwa ajili ya upatanisho. Hatoi maamuzi, hapana. Anakuwa anajaribu kupatanisha, kusema jamani, kama wewe unakubali hili deni, kwa nini tu msiamalize asiende mbele? Ndio Yesu anasema hivi. Ndio hivyo hivyo ilivyo kwa Yesu. Kama sasa hivi tunavyoongea hivi hivi, kufundisha kote huku, yeye anatutuma. Kwa sababu gani? Anatamani uokoke, kwa sababu kuna siku ile, siku ijayo upatanisho unakuwa umeisha.
Hakutokuwa tena Yesu atosimama kwenye kiti cha kupatanisha. Muda wa upatanisho utakuwa umeisha. Na huu muda anayoongelea Mungu, anasema sikumtuma. Kwa sasa hivi Yesu hajatumwa kuhukumu, bado yuko kazini, lakini kazi yake sio ya kuhukumu. Lakini anasema yeye Yesu mwenyewe, lakini siku ile, siku ijayo ikifika, siku za upatanisho zinakuwa zimeshapitwa. Hapo anakuwa anasimama kama mhukumu. Lakini kwa muda huu tulionao ni mpatanishi. Haleluya.
Amen.
Tuna maandiko mengi anaongelea Yesu akiwa kwenye nafasi ya upatanisho, akiwa yeye anatutetea. Ndio muda ulionayo uliopo sasa hivi, ndio hiki kipindi tulichonacho. Lakini muda huu kama tulivyoeleza wiki iliyopita, kuna mambo mawili yanaweza akatokea. Wewe ukafa kabla siku ile haijafika, na pia hii siku inaweza ikawahi ikatukuta bado tupo, ndio ukawa mwisho tena wa muda wa upatanisho. Kwa vile siku ya hatujui, na hiyo siku ya kufa kwako na wewe haujui. Muda ndio huu, siku ndio leo. Wewe upatane na Mungu, kwa sababu siku ijayo huyu Yesu tunayemwongelea, huyu Yesu anayeongelewa na Mungu, sema nilimtuma sio kuhukumu ulimwengu. Lakini ikishafika siku ile, hatakuwa kwenye nafasi tena ya upatanisho. Kama Biblia tulivyosoma kutoka kwenye Ufunuo 19, anakuwa kwa ajili ya kuhukumu. Haleluya.
Amen.
Hivi tunavyoongea hivi, tukisoma maandiko inatuonesha wazi kabisa kwamba nafasi tulionayo sasa hivi, Yesu yuko atupatanishe na Mungu. First John chapter 2 verses 1 and 2.
Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, watoto wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Tunaye muombezi. Maana yake ni kwamba kwa vile sisi tumezaliwa kwenye dhambi, tunatenda dhambi, na yeye amekuja kwa ajili ya kutupatanisha. Maana yake anatuombea kwa Mungu, kusema hivi, kwa vile wameniamini mimi na kwa vile wameamini damu iliyomwagika msalabani ina uwezo wa kufuta dhambi zao. E Mungu, wakumbuke, warehemu, alafu uwafutie dhambi zao. Ni kwa kipindi hiki, lakini kuna siku ijayo. Hiyo siku ile ikishafika, hatakuwa tena kwa ajili ya kazi ya kutupatanisha au ya kutuombea. Huu muda unakuwa umeshapitwa. Ndio kwa sababu anasema na kwa kusisitiza kusema siku ile hii haitakuwa tena, hatakuwa huyu Yesu tunayosema hivi, ukitenda dhambi unaenda kwake unasema yeye Yesu, naomba unisamehe dhambi. Haitowezekana, kwa sababu hiki kipindi kitakuwa kimepitwa. Ndio tukasisitiza kwamba kitapitaje? Wewe utakapokufa hakutokuwa tena na msamaha baada ya kifo. Hautokuwa na uwezo tena ya kunena na Yesu kusema hebu niombee kwa Mungu, hiyo damu yako ya msalabani ifute dhambi zangu. Au ikitokea Mungu Yesu amewahi kurudi, hatujafa. Siku ile ikishafika pia haitowezekana zaidi kusema hivi tuanze kuomba msamaha, kwa sababu atakuwa tayari ameshatoka kwenye hiyo nafasi ya kutuombea msamaha, kwenye hiyo nafasi ya maridhiano, kwenye hiyo nafasi ya upatanisho. Siku ile ikishafika tu, kama ilivyo kwenye mahakama, mkishashindwana kwenye muda, kwenye kipindi cha mapatanisho, shauri linaenda mbele ya hakimu, linaenda mbele ya jaji, linaamuriwa, alafu mshindi anakuwa moja. Wewe unafikiri wewe utashinda Yesu mbele ya baba yake? Wewe unafikiri siku hiyo utashinda maagizo ya neno mbele ya huyo aliyotoa neno lenyewe, ambayo ndio neno mwenyewe? Kwa hiyo siku hiyo kitu kitakachobaki ni neno la Mungu. Linabaki kwa namna mbili. Namna ya kwanza Litabaki kwa ajili ya kukushtaki wewe, alafu ndo litakupeleka wewe uende jehanamu, au litabaki likiwa ndo kitu kitachokulinda wewe, kusema kwa vile neno la Mungu liko ndani yangu. Mungu akikutazama, Yesu akikutazama, ataona neno la Mungu ambalo liko ndani yake. Akiona neno lake liko ndani yake, anajiona ni yeye liko ndani yake. Kuna upatanisho, kuna uhusiano kati yako na Mungu. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna siku hii ijayo ambayo wote upatanisho hautokuwepo tena. Muda ndo huu, siku ndo hii kama ya leo. Alafu mtu mwenyewe aliyolengwa na Mungu, kama tulivyosoma kwa Yohana 3:16, ni wewe. Hebu tutakapofika, hebu kama tulivyosoma wiki iliyopita kutoka kwa Ufunuo 19. Mtumishi, naomba uirudie tena kuanzia mstari wa 11 hadi 21. Hii siku, unajua Mungu akamtoa mwanaye mpaka akadhulubiwa kwa ajili yako, alafu ukakataa upatanisho. Ana hasira na namna ulikuwa unavyomdharau. Yeye atoe mwanaye asurubiwe, watu wakamtemea mate, wakafanya lolote lile. Alijishusha chini ya malaika wakati yeye ni Mungu mwenyewe kwa ajili yako, lakini ukakataa. Ni sawa na wewe kama ni mzazi au ni mtu yoyote yule, unahangaika alafu kwa ajili ya kufanyia mtu neema, baadaye mtu anakukana, anakuchukulia poa yale ule wema uliomfanyia, unajisikiaje? Mungu kutoa mwanaye peke yake mmoja hivi kwa ajili yako, alafu unakataa. Na hii kwenye mstari inauzungumzia hasira za Mungu anayekuwaga nazo, kusema wewe, nilitoa mwanangu ambaye nilikuwa naye mbinguni, nikasema shuka kwa ajili ya ulimwengu, sio kuhukumu, lakini kupatanisha, lakini ulikataa. Soma mtumishi.
Biblia inasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ya hukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi.
Hebu rudia huo mstari.
Mstari wa 15, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi.
Haleluya.
Amen.
Kuna hasira Mungu ameziweka kama anasubiria siku ile muda wote huyu, kwa sababu ameshamtuma Yesu. Hawezi akaachilia zile hasira, hawezi akafanya kitu chochote, kwa sababu alisema hivi, nimemtuma, amekuja sio kwamba ahukumu ulimwengu, lakini ulimwengu upate uokovu, upate kuokolewa, kukombolewa kupitia yeye. Ndio kwa sababu mpaka sasa hivi hawezi kufanya hicho kitu, hasira zake kuziachilia. Sasa hivi mashoga wapo, lakini tukisoma kwenye Biblia ndio hicho kitu Sodom na Gomora iliangamizwa kwa ajili ya mambo hayo. Lakini kwa vile bado Yesu yuko kwenye nafasi ya kukuokoa na kuokoa ulimwengu, hasira za Mungu haziwezi zikaachiliwa watu wakaangamizwa. Lakini siku ile ambayo ni siku ijayo ikishafika, hasira zote za vizazi vyote vilivyopita vinakuwa vinaachiliwa, zile hasira zinakuwa zinaachiliwa. Alafu muda ulionao ndio muda huu, ndio muda wa upatanisho. Kama ilivyo kwenye mahakama za kawaida, mkiwa kwenye hatua ya upatanisho, hatua ya mediation, mnaweza mkasema kitu chochote, alafu mkaongea, hakimu anakuwa ni tofauti kama atavyokuwa akiwa ameketi pale kama hakimu mkiwa mahakamani. Kwenye hatua ya upatanisho, Anavumilia mtakavyo, hamtoenda kwa namna kama vile mahakama inavyoendeshwa, hamtotenda evidence kama itakavyotendwa mkiwa mnasikilizwa kimahakama. Haleluya!
Amen.
Ndio ilivyo na Yesu Kristo. Kwa sasa hivi, kwa vyovyote vile ulivyofanya, dhambi zote unavyojua ulifanya, unaweza ukanena naye ukasema, ninakuamini Yesu, naamini kazi kubwa aliyofanya msalabani, na yeye akakupa msamaha wa dhambi. Lakini itafika hatua fulani anaposema siku ile ambayo ni siku ijayo, ikishafika hiyo siku hakutokuwa tena na msamaha wa dhambi. Hautoweza kuongea na Yesu kama unavyoongea naye kwa sasa hivi. Mpaka hata kwenye salamu zetu tunasema Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu alionyesha upendo wa ajabu, alafu na wewe ukaukataa. Hebu niambie, siku hiyo utajibu nini? Hebu rudia Yohana 3:16 na 17.
Katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu aliupenda ulimwengu,
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
alimtoa mwanaye wa pekee kwa ajili yako na mimi,
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu,
Mungu hakumtuma Yesu ahukumu ulimwengu,
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Lakini ulimwengu unakataa. Ulimwengu ni nani? Ni mimi na wewe. Wewe ulichoshikilia tu. Biblia inaposema, hebu rudia mstari wa 16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee.
Kila mtu aminayo. Kwa sababu unatakiwa uamini nini kuhusu Yesu? Kwa bahati mbaya watu wameamini watapata magari, wengine wakaamini watapata hela, wengine wakaamini vitu vyovyote vile. Haujaamini kuhusu wokovu. Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa kumalizia, mtumishi.
Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kusikiliza. Naomba pia nichukue nafasi hii kukupa mwaliko na ushauri mzuri. Fanya maamuzi sahihi katika wakati sahihi. Kuna wakati utafikiria kufanya maamuzi yaliyo sahihi, lakini wakati utakuwa sio sahihi. Hutoweza kubadilisha chochote. Lakini pia nikukaribishe siku ya kesho kanisani kwetu, pale kanisa la TAG Ilomba kwa mchungaji Mwakitaro. Ibada zetu tunaanza saa 2 kamili mpaka saa 6:30. Karibu ujumuike pamoja nasi. Lakini ukipata muda waweza kuwaona watu ambao wameokoka vizuri, wakakusaidia namna ambavyo unaweza ukampokea huyu Bwana Yesu Kristo katika hichi kipindi cha neema. Mungu wa mbinguni akubariki sana, akutie nguvu na akufanikishe kwa mrithi wa neema hii ya pekee. Amen.
Amen. Sawa, msikilizaji wa Baraka FM, huyo ni mwalimu.